Sawa sawa, tupo na timu hapa ya Safari, yes, na watatuambia wana mpango gani Jumamosi hii katika mechi yao dhidi ya Young Africans, lakini pia maandalizi yao kwa ujumla. Nimeona kambi yao ya muda mrefu, namna ambavyo wamejitoa hapa na pale kwenye jamii na vitu vingine. Nipo na Jeremia.
Wapo na Mrisho. Nimemwona Mrisho Ngassa.
Yes.
Nikawa namwambia anko, namna unavyonyoosha mkono hivi kama Guardiola.
Yes, nimeona pia na Edwin, si ndio? Jamila, nimeona na watu wengi wengi pia. Yes, mambo mzima.
Safi safi, shwari. Uko poa?
Sogelea maiki kidogo.
Okay.
Lakini pia namuona Steve pale na yeye pia. Karibuni sana.
Shukrani, tumekaribia.
Wazima?
Tuko poa? Yeah.
Mmepokeaje mchezo huu, na nyinyi mwanzo mlikuwa mnachezea timu gani na mpaka sasa hivi mpo wapi?
Binafsi mimi nimetokea Mbeya mjini pale na mpaka tunafika hatua hii ya kwenda kukutana timu kubwa Tanzania, Young Africa. Ni furaha iliyoje kwa sababu Mwenyezi Mungu ameonyesha njia, naenda kucheza na timu kubwa tena kwenye uwanja mkubwa ambapo tunawaomba sana mashabiki uwepo wao, waje waitikie, waje waenjoy mpira, sababu mpira wa miguu ni furaha, ni ajira. Kwa tunahitaji sana sana sana. Mbeya imecheza timu nyingi tofauti tofauti, lakini timu ya nyumbani inaitwa Tiger FC ndio ambayo imenifanya mpaka nikaonekana na Safari Lager Cup na mpaka saizi nimefika mahali hapa. Maandalizi yetu kwa kifupi yameenda poa.
Steve, hapo hapo kutoka kutrain, kufanya mazoezi kwenye viwanja vya Ukerewe na maeneo mengine mpaka kwenda kutrain Avic Town, sehemu ambayo Pacome anafanya mazoezi kila siku, Aziz Ki anafanya mazoezi kila siku. Kwako wakati umefika pale Avic Town, kipi ambacho kilikuwa kipya sana?
Miundombinu ni very quality na basic net.
Steve, wakati huu unatoa sauti. Watu wanataka kusikia huku wanalalamika, mbona Steve hatoi sauti?
Na ni miundombinu yake ni ipo quality sana, na pia vifaa vya kufanyia mazoezi, kile nachokihitaji kipo pale.
Sawa. Sawa.
Hivi mfano vijana wenzenu ambao hawajapata bahati ya kuja huku, sasa hivi ukiambiwa uwaelezee yale ambayo umeyakuta huku, unaweza ukawaambia vitu gani?
Kwanza sijawapa kile kilichotokea huku, nawaambia kila kitu kinawezekana.
Okay.
Kila kitu kinawezekana.
Sawa, Jeremia?
Simple tu ni kwamba mambo mengi ni mazuri, sababu sio kana kwamba sisi tumepata nafasi ya kuja huku, yeye kwamba hajapata nafasi ya kuja huku. Ili zoezi ni endelevu.
Sawa.
I wish msimu unaokuja wataenda mikoa mingine, nadhani wanaweza wakafanyiwa vizuri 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 na vizuri zaidi.
Unaweza kujiona pale Simba ama Yanga ukicheza kidogo kuna nafasi unaona mimi hapa nikipewa nafasi mbona nakiwasha vizuri?
Yeah, mimi ni mchezaji, popote nacheza.
Pale Simba kuna eneo unaona mbona mimi hapa nikiwekwa mbona asubuhi tu na kombe wanabeba mwanangu.
Yaani tunasemaje, mpira wa miguu una njia zake, kwa sababu ukiwa na mawasiliano mazuri, una concentrate vizuri, mpira unacheza.
Mchezaji gani kwa position unayocheza anakukosha sasa sana pengine kwa sasa Tanzania?
I say ni legend moja mzuri sana na bado anacheza, ni Edward Erasto Nyoni.
Yeah.
Yaani
Afu na uzuri leo anakuja hapa.
oh brother, salute sana kwake, huwa ananikosha sana. Na hata mara ya mwisho nilipokuja kukutana naye nikamwambia brother, nakukubali sana kwa sababu hata jezi namba yake anayovaa ndio ninayoitumia mimi.
Wow.
Yeah.
Unaona baadaye unaweza ukayafanya yale ambayo anayafanya hivi sasa.
Yaani huwa namfuatilia sana.
Wow. Age yako?
21
Wow, bado mdogo kabisa, kinda. Wale ndo wale makinda tunawatafuta.
kabisa.
Kidogo kidogo hata uso wake umemtetea.
Miaka 21.
Nilikuwa nasubiri hata hajasema 16 nigeukie pembeni.
Miaka 21.
Sawa sawa.
Mrisho Ngassa.
Sawa, pale Yanga nani hatopita pale kwa namna ambavyo unaangalia unaona huyu bwana huyu hapiti huyu.
Kwa jinsi tulivyo train na kaingia kwa nidhamu ya mpira, Sababu Young Africa ni wakubwa. Sisi tunaenda kucheza mpira. Nitakaye mblock, nikiblock mpira ni furaha yangu mimi kwamba nimeblock mpira. Nikimzuia mtu nimechukua mpira.
Pacome Zouzoua huyu hapa pa.
Aje, aje. Ni master lakini aje. Ni master Aje ili na mimi anitengenezee experience hata nikirudi nikakutana na mwenye lika langu.
Lakini aje akutane na Jeremia.
Tupelekeshane tena.
Safi, sije kawa Steve siku hiyo ndo unamkaba Pacome afu kama unamwangalia, ndo Pacome mwenyewe.
Hivi ishawahi kutokea hiyo?
Binafsi mimi naenda kucheza mpira. Siendi kumwangalia Pacome ama kwenda kummark Pacome.
Wow.
Ya, tunakwenda kuapply vitu tulivyokuwa tunapewa mazoezini, tunakwenda kuviweka pale.
Ina hit tofauti kufundishwa na mchezaji ambaye ulikuwa unamtazama kama Mrisho Ngassa ni superstar.
Naam.
Inakuwa ni tofauti kidogo kufundishwa, yes.
Kuna namna unajisikia pengine kuona unafundishwa na Mrisho Khalfan Ngassa ambaye pengine ni star wa muda wote Tanzania.
Ni star.
Ukimwacha Samatta na Msuva ambao amecheza nje ya nchi, kwa Tanzania hapa bado Ngassa ana legacy yake.
Yes.
Yeah, ni furaha sana.